Ametukutanisha leo. Derick Magoma ametuleta hapa leo. Nimeona katika umati huu kuna watu wametoka Songea, mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti Aden Mayala. Songea iko mpakani na Msumbiji, ncha ya kusini kabisa ya nchi yetu. Nimemwona mwenye mstahiki meya mstaafu wa Musoma, sijui atakuwa amekaa wapi, walikusahau kukutambua. Mstahiki meya wa Musoma ametoka Musoma, ncha ya kaskazini magharibi ya nchi yetu, mpakani na Kenya, ile Kenya ya Ujaluoni, sio Kenya ya Kajiado hapa. Nimemwona mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Sharifa Suleiman ametoka Zanzibar. Kuna viongozi wanachama na wananchi wametoka Dodoma. Nimemwona mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dodoma Aisha Madoga na naibu katibu mkuu wa BAWACHA Yosefa binti Komba, sio yuko wapi? Wote na wengine tumetoka Dar es Salaam na Arusha ambao ni karibu, na Wasingida wapo, na wote hawa tumeletwa na Derick Magoma. Tumeletwa na Derick Magoma kwa sababu Derick Magoma alikuwa mtu mwema. He was a good man. Hayo maneno mtu mwema ni maneno marahisi sana, lakini ni maneno mazito sana kwa maoni yangu. Derick Magoma alikuwa mtu mwema. He was a good man. Alikuwa mtu mzuri, mzuri hata kumwangalia. Hebu angalieni picha yake, hata kumwangalia, a beautiful man. Au unasema uongo? Mtu mzuri, mzuri kwa tabia, mzuri kwa sura, a good man. Mimi sikwenda kumwona alipokuwa Muhimbili, na ni rahisi sana kusema kazi zilinizidi, ni rahisi sana kusema hivyo, lakini sehemu moja nilikuwa naogopa kwenda kumwona Magoma akiwa mgonjwa, akiwa kitandani, akiwa anaumwa na kansa iliyomtafuna zaidi ya miaka 2. Ilikuwa inanipa hofu. Magoma ambaye atabaki kwenye kumbukumbu yangu mpaka siku yangu ya mwisho ni Magoma ambaye mimi sijawahi kumwona akiwa amehuzunika, kwa sababu Magoma hakuwa mtu wa kuhuzunika. Magoma ambaye atabaki katika kumbukumbu zangu Magoma ambaye kumbukumbu yangu itabaki ya Magoma ni hiyo, anayecheka muda wote, anayechekesha muda wote, anayetabasamu muda wote, kwa sababu he was a good man. Alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mzuri.
Ndio huyu ambaye ametuleta, ametukusanya hapa wote, kwa sababu he was a good man. Alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mzuri. Ameondoka, hayupo nasi kimwili, na ni sawasawa kulia. Kulia ni sawasawa, kwa sababu huyu mtu mzuri, this beautiful man, hatutashikana naye mkono tena, hatutamsikia kicheko chake tena. Alikuwa na kelele sana. He was a loud man. Alikuwa mtu alikuwa alipenda maisha. Kumbu hiyo ibaki nasi kwa siku zote tulizobakiza. Tunapomkumbuka Derrick, tumkumbuke huyo mtu aliyetupendezesha katika maisha yetu, aliyekuwa faraja kwenye maisha yetu. Hiyo ndiyo kumbukumbu yetu kubwa ya Derrick Magoma, kwa sababu nafikiri aliko sidhani kama anahuzunika. Nafikiri atakuwa anacheka kama alivyocheka siku zote. Asingependa tulie sana leo. Tusherehekee maisha yake. Tumshukuru Mungu kwa kumleta Derrick Magoma kwenye maisha yetu, kwa sababu alikuwa na faida kwenye maisha yetu. Tumshukuru Mungu kwa miaka 40 ya maisha ya Derrick Magoma, na tumsaidie Mary na watoto wake, na tumsaidie mama na baba na ndugu zake Magoma, tuwape faraja, kwa sababu kama sisi wengine tunajisikia hivi, mnafikiri wao wanajisikia? Tuwafariji, tuwaambie hawako peke yao, tuwaambie hawako peke yao, hawajapotelewa wao tu, tumepotelewa wote, kwa sababu Derrick Magoma alikuwa wetu sote, alitupenda sisi wote. Watu wa aina ya Derrick Magoma huwa sio wengi sana katika dunia hii, sio wengi sana. Watu ambao wanaleta faida katika maisha ya binadamu kwa aina ambayo faida alituletea Derrick sio wengi sana. Tumshukuru Mungu kwa kutuletea Derrick Magoma. Mimi sio mtaalamu sana wa maandiko matakatifu, lakini mnaofahamu zaidi yangu mnafahamu kwamba imeandikwa mahali kwamba wakati wa amani watoto huwa wanawazika wazazi wao. Wakati wa vita baba, nafikiri Biblia inasema wakati wa amani sons, watoto wa kiume huwazika baba zao. Sasa sijui kwa nini waliandika sons na badala ya watoto kwa ujumla, lakini wakati wa vita, wakati wa amani, watoto huwazika wazazi wao. Wakati wa vita Wazazi huwazika watoto wao. Sasa tunazungumziaje msiba wa Derrick? Miaka 40. Miaka 40 hajafariki vitani, hafariki kwa kansa at 40. Hii tunaizungumziaje? Maelezo yake ni nini? Kifo ni fumbo kuu la maisha yetu, au nakosea? Hakuna, sidhani kama kuna mwenye majibu ya kwa nini tunamzika Derrick Magoma akiwa na miaka 40. Mtu aliyekuwa so full of life kama yeye. Kwa sababu hatuna majibu, tunachoweza kusema ni kwamba aliyemleta duniani ndiye aliyeamua kumweka kwa miaka hii 40, na jina lake lihimidiwe. Na tumshukuru kwa kila jambo, au sio? Tumshukuru hata kwa hili, kwa sababu ndiye aliyemtoa na ndiye amemtwaa, na wote tunaamini jina lake lihimidiwe, au sio? Sasa ndugu zangu, nisiwachoshe sana, nisiwachoshe sana. Kuna maneno naibu katibu mkuu. Nimesema nisiwachoshe sana kwa sababu Derrick Magoma alikuwa kiongozi wa kisiasa, alikuwa mwanasiasa na matamko makubwa makubwa sana yamesemwa hapa ya kisiasa. Mimi sitaongeza ya kwangu leo. Ya kwangu ni ya kesho. Ya leo tukampumzishe rafiki yetu. Ameugua sana, miaka miwili ya kansa, ameugua sana. Tukampumzishe, tusherehekee maisha yake, tukumbuke maisha yake, tukumbuke jinsi alivyokuwa mtu mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mniruhusu nimkabidhi mjane wa marehemu hii sadaka ya leo ya nyie wote. Ile kazi pole, pole. Ile kazi ya David ya Bahati imetupatia shilingi 1,316,500, na kuna bahasha kutoka kwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe ya milioni 1 na nyingine zilishatangulia. Pole sana, pole sana, tuko pamoja. Shukrani. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kwa ndugu zangu, Nirudie tena kwa kuwapa pole wote kwa msiba huu mkubwa. Tumwombee marehemu ili Mungu amweke mahali pema peponi.